Weke chini. Weka chini. Weka yeye chini. Weka yeye chini.
Unafikiria eh? Unafikiria tunakupembeleza eh?
Eh?
Unataka kwani wewe unalipwa pesa ngapi eh?
Eh?
Hao wasee wanakulipa pesa ngapi eh?
Huyu. Eh? Pesa Eh?
Bro, unafikiria unaenda wapi?
Eh? Eh?
Unafikiria unaenda wapi?
Mbona mko wawili? Si mchukue mmoja.
Eh?
Unafikiria hata ukipewa moja utaweza eh?
Eh?
Unafikiria unatuweza?
Nyonga.
Unafikiria unatuweza eh?
Nyonga.
Unafikiria unatuweza eh? Unafikiria unatuweza eh? Eh? Unafikiria unatuweza eh?
Eh?
Check, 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 check. So guys, thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official na kama kawa kama dawa mostly. Nikiwasha kamera guys, mnajuanga niko na mambo na kuna mambo yenye inaendelea pale online yenye labda inanifanya niwe kimya na nisionekane pale kwenye platform, sababu actually imekuwa kitu kama a week tusipoonana. So guys, wacha nianze kwanza na salamu. Mmeshinda namna gani? Mko vipi pale nje maeneo ya America, UK, United Kingdom, si ndio? Hiyo ndo UK. So I hope mko best, mko poa. Imekuwa the longest time kabla tuonane ama kabla niwaletee updates, but mimi ni nani? I've been trying my best. Now I'm back. Nilikuwa admitted mahali, nilikuwa mgonjwa actually. Kuna wale wenye tuliachana last time ama last update nikiwa na feel, kuna vile nilikuwa na feel na sikukuwa ina a comfortable way yenye labda tuseme ningeweza kuwekea update. So guys, thank you so much for the love and support. I really appreciate actually. Tuko 6K subscribers. Nimeenjoy sana na najua tutafika 10K subscribers na kila kitu kitakuwa poa. Before nianze the next update, before niende kwa kitu kimenileta hapa ni guys, kuna some of the fans wana keep on kuchukua namba zetu pale online, alafu wanaingia WhatsApp wanaanza kututumia picha mbaya mbaya, then unapata mtu ni mwanaume alafu anani approach mimi surely guys, and unajua ile heshima yenye tuko nayo sisi kama brand na nyinyi kama fans, eh? So I think that guy anajiita Cyrus ako maeneo ya Nakuru. Shame on you, you have to change, na inafaa kama ni bibi utafute uoe, na si kwa ubaya. Singe kusema hapo online, lakini you messed up na ulipita line zangu and I will have to nitakuexpose kama utacheza na mimi. So guys, acha niachane na yeye kwanza, sababu najua hiyo ni warning nilimpatia, alinikosea actually. How comes mi ni mwanaume, that guy mwenye ananitumia message ni mwanaume, alafu napata ana keep on kunitumia ma message kama mimi ni eh? So confirm sana, angalia hiyo mambo na sitaki kuisema labda kwa mara nyingine, sababu nitajua vile nitaihandle. So kitu imenileta hapa ni mostly mkiniona mnajuanga nakuanga na updates za what's going on, nini kinaendelea. So unapata there is this, sijui nimuite nani, but ni this cousin of mine, ni cousin yangu na mostly wengi wanamjua na wanajua kwenye tumetoka, wanajua vitu imehappen na wanajua. Guys, jana nimepata information, kuna information nimepatana nayo, nikaambiwa your brother is no more. Nikanyamaza, but niliona pia kunyamaza, unajua sio kitu kizuri labda, ama sio kitu cha maana. So nikaona nimepata information actually kutoka kwa some of the fans jana, nikapata information kutoka kwa some of my friends wale wanani watch online, wananipigia simu, wananiambia Junior, your brother amenyongwa, your brother Amepigwa, sijui amefanyiwa nini. So guys, mkiniona nimedress up, nataka nikimbie niende. I'm ready. Mi niko ready kwenda kuonana na mwili wake if possible, sababu no way unaweza niambia labda kitu kama hiyo inaweza kuja ihappen and then uexpect mimi nitafurahi ama uexpect familia yetu itafurahi. Hebu niambie sahii home kukipatikana na information kama hiyo, tuko na mtu mmoja missing, of which the same person, guys, wacha na mimi ni advice kitu kimoja, ni the same person mwenyewe unapata ni yeye ndo inakuja inafaa kuja asaidiane for the baby rescue. Yeye ndio inafaa aonekane ndo mtoto labda akuja apatikane, then unapata kitu kama hiyo inakuja ina happen, ama unapata anawekwa anapigwa ndo mission iende complete. Does it make sense surely? Eti apelekwe apigane? I don't know, sijui ni nani alileta hiyo kitu, but I'll have to look at. Na mimi niko ready, siwadanganyi guys. This mission was this: Mopha alikuwa amejitolea yeye atasaidiana the True K family kupata mtoto, unaona? But no way unaweza niambia anaweza enda huko aanze kuwekelewa na magaidi apigwe ndio itakuwe kwa mission ya kurescue mtoto, alafu mtu anaenda hapo anapoteza maisha. How? Hata sisi kama familia hatuwezi furahi. Kwani nani mwenye anaweza furahi kitu kama hiyo happen? Nobody. Eh? Now I'm very disappointed. Mimi nimechukizwa sana, na labda niwaambie kitu yenye imefanya labda hiyo information nisiwaambie mapema, but hiyo kitu ili happen jana, information tulipata majana, but before hiyo kitu happen mimi ningekuwa nishawaambia, but you know sijakuwa nikifeel poa na sijakuwa online, so unapata kuna vitu mingi labda zimenipita, updates nini, vitu mingi, so we have to understand each other. Na mimi sahii naenda one on one, naenda mpaka mahali amewekwa, kama hata ni hiyo mochari mi nitaingia, no problem. Mi nitafika hapo na nitafanya chenye naweza, labda kama ni update mimi nitawarekodia, eh? Guys, hiyo information imenifanya usiku sijalala. Nilikuwa najiuliza itafika asubuhi saa ngapi, Na imenibidi ni hold sababu mimi mwenyewe pia sijajua ni nini kinaendelea, na I don't know what's happening, na I don't know saa hii labda Mopha ako wapi. So unanipata niko kwa ile process ya sijui nifanye nini niwache nini, you understand? Mi nimepigiwa simu, nimeambiwa brother is no more, enda ukamtafute na huko mochari, mkapeleke home, mkazike. Guys, I'm tired. I'm tired of everything. Mi niko tired. Na ukisikia labda mwanaume amesema ako tired, I'm really tired. Nimechoka. Najiuliza ni kwa nini naishi. Labda sababu kila kitu ni kama inaenda vile, inaenda vice versa. You understand? So I don't know sijui niwaambie nini guys, but hiyo information imeni hurt. That information imeniumiza. But I will have to understand ama I will have to survive. Sababu no way, hakuna kitu naweza fanya labda. You understand? But it's okay. Now mi nitafanya nini? Nataka tu niende ni proof kuko vile wananiambia, and then I'll have to. Najua lawama mingi zitaniendea, but I'll have to. Itabidi niambie wazazi sababu napata labda kitu kama hiyo pia si kitu mzuri. So Mi nijipange, nijue vile nitaambia wazazi, na kama ni ukweli amekufa niende nihakikishe, na mimi nichukue mwili wetu. Actually mi sitachoka, sababu wanasema kitu kama ni chenyu ni chenyu, hata kama kimefanyiwa vitu vingapi, hata kama kimesemwa mara ngapi. Guys, and I'll have to remind you, tusijaji Mopha vibaya, na let's keep on also praying to our country, sababu you never know, huwezi jua ni misukumo gani country yetu iko nayo ama ina deal nayo, so we have to balance na tusaidiane. So thank you so much for tuning in. Mi hata sina cha kusema guys, mkiniona hata nimekosa maneno. Thank you so much for tuning in. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Bye bye.